Subscribe Mwananchi Digital.
Na mtihani upo pale pale. Sawa? Kikubwa tunachukua tahadhari.
Mkurugenzi wa Halmashauri yaBuchosa Wilayani Sengerema mkoani Mwanza, Crispin Luanda, amewatoa hofu wanafunzi wa kidato cha sita shule ya sekondari Nyehunge walioripoti kwa ajili ya kuendelea na masomo ya kidato hicho. Akizungumza wakati mapokezi ya wanafunzi hao, amesema wanafunzi wote wanatakiwa kutoa mawazo ya maambukizi ya ugonjwa wa corona, bali wanatakiwa kusoma na kujiandaa vyema na mtihani wao wa mwisho.
Kwa hiyo wanafunzi, kati ya wanafunzi 96 mpaka leo wamesharipoti 56, bado wanafunzi 40. Tunatarajia ndani ya siku mbili hizi wataripoti na hao. Tumejaribu kuwaondoa hofu na kuwaweka kwenye mazingira sasa ya shule. Kama mnavyofahamu, muda mrefu walikuwa nyumbani. Kwa hiyo wamefika na tulichukua hatua ya kwanza kuwapima afya zao, kuona kama wana malaria na nini, ili wapate tiba mapema. Kwa hiyo tumebaini kuna watoto wawili wamekutwa na malaria, wamepewa dawa, wanaendelea na masomo kwa wanatumia dawa. Kwa hiyo wapo vizuri tu na wengi wana elimu ya kutosha juu ya corona na wanachukua tahadhari. Na hapa tumeshaandaa maeneo, tuna maji ya kutosha, sabuni, hata maeneo yao wanapolala, na tunajaribu kufuata kanuni ya umbali kutoka mtu kwa mtu. Kwa hiyo yote haya tumejaribu kuongea nao wanafunzi, kuwatia moyo na kuwarudisha kwenye hali sasa ya shule, na wako vizuri, wanaendelea, na walimu wameanza leo programu hiyo na watakwenda nayo kasi.
Baadhi ya wanafunzi wa kidato cha sita shuleni hapo Kinga Maiga pamoja na Kudra Boniface wamesema wamejipanga vyema kukabiliana na mtihani huo.
Lakini bahati nzuri pia wazazi walikuwa na mwamko mzuri, kulikuwa na mawasiliano ya kutosha na walimu, kuna magrupu ya WhatsApp yalitengenezwa, kuna maswali kwa tunatumiwa, kaa tunajisomea kwa hiyo njia, kujisomea tu nyumbani hivyo. Hatimaye ndo rais akawa ametangaza tena kurudi shuleni. Tumekuja, tunamshukuru Mungu tumefika salama, mazingira tumekuta ni mazuri.
Kwa siku hizi chache zilizobaki, tunaamini tutatumia vizuri na tutajisomea vizuri ukilinganisha na muda ambao tumekaa nyumbani. Kwa mfano sisi watoto wa kike tulikuwa tuna kazi nyingi za kufanya ukilinganisha na sasa hivi ambapo tupo shuleni. Kwa hiyo tuna muda mwingi tutasoma morning prep na night prep pia. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa tutafanya vizuri.
Mkuu wa shule ya sekondari Nyehunge Boniface Kafumu amesema wamejiandaa kupokea wanafunzi wote na amekwisha jiandaa na ununuzi wa vifaa vyote vya kujikinga na ugonjwa wa corona.
Kwanza tunaishukuru serikali kwa kuwaruhusu vijana warudi shuleni na wafanye mtihani wao. Kwa hiyo tumefanya maandalizi mazuri ili kukabiliana na huu ugonjwa wa corona, kwa maana ya kuandaa vifaa vya usafi na kemikali, yani sanitizer ambazo zinawasaidia kujikinga na huu ugonjwa wa corona. Na pia tunaishukuru serikali kwa sababu kuandaa vifaa hivi vya usafi tumesaidiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa maana ya kutupa sim tanki ambayo ni seti nzima ya kifaa cha usafi cha kunawia. Lakini pia tunaishukuru ofisi ya mkurugenzi, nayo imetupatia kwanza wataalamu wawili wa afya ambao wanawajibika kuwapima watoto wanapoingia tu. Lakini pia kama shule tumetenga kama takriban milioni 2,505,000. Kwa hiyo inasaidia kujikinga na huu ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu walimu wameanza pia kuandaa leo, kwa muda ambao walikuwa wamepoteza, nadhani watafanya coverage nzuri kabla ya hiyo tarehe 29.
Ofisa elimu sekondari ya halmashauri yaBuchosa Bruno Sangwa amesema wamejipanga kuandaa wanafunzi kwenye mitihani yao ya majaribio asubuhi ili kuendana na mitaala ya elimu.
Tumeweka mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwa na mitihani ya mara kwa mara, mitihani ya asubuhi. Wanafunzi kabla ya kuingia darasani saa 1 kamili wana kitu kinaitwa morning test. Ile ni kama warm up. Wanafunzi wengine wanapofagia yale madarasa ya mitihani wanakuwa na program maalum, na programu hii haiinterfere na sessions za kawaida, kwa sababu sessions zinaanza saa 2 kamili. Kwa hiyo zinapoanza saa 2 kamili wanafunzi wote regardless wako kwenye mitihani au hawako kwenye mitihani wataingia madarasani. Lengo kubwa ni kutaka kuona kwamba coverage ya syllabus iko pale pale. Lakini pia hili limetusaidia, tumeona impact.
Subscribe Mwananchi Digital.